Mwinyi Kazimoto, nafasi nzuri sana. Kichuya, gonga ile mwamba, bado Kichuya tena aliachia fataki likagonga mwamba ule. Mzamiru Yasin, John Bocco, Bocco ndani ya box, Bocco inaongeza tena, gonga mwamba ile. Two shots on target, zote zinagonga mwamba. Ni bahati kwa Lipuli pengine.
Ni bahati sana kama unavyosema Baraka, ni kwamba mipira inapogonga miamba mara mbili mara tatu, mara nyingi timu inashindwa kutulia. Na
Anageuza maridadi sana Kichuya. Hii ni fantastic save. Golikipa alikuwa ameelea kama anaogelea vile, akanyosha mkono akaipangusa tu likatoka nje. Kona
pasi nzuri ya Haruna imemkuta Kichuya akauweka kwenye nafasi yake, na unajiangalia jinsi alivyocurve, alikuwa anataka kuipeleka kwenye engo tofauti, na kama angeipeleka kwenye engo tofauti basi tungehadisia kitu kingine.
ni kona hiyo sasa ya kwanza inachongwa na mtoto wa Gisenyi, Brazil ya Rwanda, Haruna Mwinyi amefanya tano nzuri. Referee anasema no penalty, chezeni kandanda. Simba ambia vipi? Akamwambia weka kule. Seif Abdallah Karia anakuambia dole, ukisikia dole manake mambo bomba poa. Kichuya, Mzamiru Yasin anamwekea Mwinyi Kazimoto. Mwinyi anaweka ndani, Mwinyi! Golikipa alikuwa ametoka. Mwinyi Kazimoto akiwa kwenye ubora wake akicheza JKT Ruvu, walikuwa wanamwita Sukari na bao lake ni Sukari, anatumbukiza ndani, ni bao lake la kwanza la Premier League. Mzamiru Yasin mguu wake wa kulia akatumbukiza Mwinyi Kazimoto, maridadi sana ile mwalimu.
Pasi nzuri sana ya Mzamiru Yasin, kama unakumbuka mechi dhidi ya Mwadui alikuwa anatoa sisi akiuchipu mpira na Mwinyi anatoka pamoja na movement ya mpira, anauangalia goalkeeper alikuwa ametoka akiacha goli lake, anafunga kirahisi zaidi. Kwa hiyo ni makosa ambayo
Na mpaka Chibwabwa weka pasi kwa Seif Karie, referee anasema ni free kick. Eneo zuri sana hilo kwa Lipuli FC.
Chibwabwa kama unavyomuona alifanya kitu ambacho kiungo yote anatakiwa kukifanya, akaipiga pasi ndani ya 18 akiwa na Lipuli ya Iringa.
Asante Kwasi! Nilisema Asante Kwasi ni moja kati ya wachezaji wazuri kupiga free kick. Yes, anani prove right. Sasa hiyo ni rede, bao ni 1-1, na hilo ni bao lake la tano. Hebu fikiria kichwani mwako, huyo ni mlinzi, magoli matano Vodacom Premier League msimu huu. What a goal!
Ni eneo zuri sana na amelitumia vilivyo. Unaona mpira ameukevu kwenye engo ambayo Aishi Manula asingeweza kufanya kitu chochote. Goalkeeper yoyote duniani kwenye eneo lile hawezi kufika. Kwa Asante Kwasi anaonyesha ni jinsi gani amekuwa na mzoefu katika faulo katika mipira hii ambayo ina faida sana kwake.
1-1 yote. Sasa anacheza kona fupi, Haruna anajaza maji ndani, Bocco! Bocco tena, kipenga kimesikika kwamba ni offside. John Raphael Bocco walicheza offside trap ile.
Ni kweli kabisa kama unavyosema, na John Bocco alikuwa amebaki nyuma kwa sababu pamoja kwamba alikuwa na usawa wa wachezaji wa Lipuli, lakini alikuwa yuko nyuma akarudi.
Nyoni ya Erasto Kichuya, Kichuya tena anamwekea Erasto na Norbert Lufunga. Kichuya na mimina ndani kule. Haruna ana control nzuri sana mguuni kwake. Haruna anamtingisha Jonjo kaka. Seif Abdallah Karie alisogea kule, Dakika 45 zimekamilika mpambano wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Uwiano wa takwimu kubwa ni bao 1-1. Umiliki wa kandanda, ball possession, ni 57-47, lakini mashuti ambayo yamelenga lango 4-2, yale ambayo yakulenga lango, yale ambayo yamelenga lango ni 4-2, ambayo yakulenga lango, shots off target, ni 4-1. Kona tatu kwa Simba, Lipuli wa kupiga kona, foul 11-6, offside 1, hakukuwa na kadi ya njano wala nyekundu. Kandanda kimemalizika kwa nguvu sawa, Simba wakipambana na Lipuli. Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Kichuya anamwekea Mwinyi, Agaton Mkwando goalkeeper ametimiza jukumu lake la kuzuia mpira usivuke mstari wa juu, goal line.
Mwenye kazi moto leo Baraka anacheza kama mshambuliaji wa pili, kwa hiyo majukumu ya kufunga anayo pia.
Chibwabwa anampaka Malimi Francis Busungu, Shabani Ada, Sef Abdaba, Karie, Martin Kazila, Novat Lufunga, Lufunga, Kotei, John Bocco sasa. Bocco! Agaton Mkwando, Golie Walipuli anacheza uzuri na anapiga chenga, kupatia ndo raha ya ile, kukosea ni dhahma. Shiza Kichuya yuko chini, amepata mushkil, alimlamba ule ule umempiga eneo ambalo si zuri. Shiza Kichuya,
Mkuu wa chama cha madaktari Tanzania alienda kushauri aina ya faulu aliyocheza James Kotei ni mbaya sana kwa kweli. Kama mwamuzi angekuwa jirani, wanaita amepiga mkasi, kitu ambacho kinaweza kusababisha matatizo kwa mwili wa mchezaji mwingine.
nafasi hiyo sasa, ameingilia vizuri sana mchezo ule Mohamed Hussein, vinginevyo
Vizuri sana unapokuwa mpirani, mshambuliaji kama wewe haupo peke yako.
chonga kona ile hizo ndani kule. Aishi Manula anafanya kazi yake. Dakika 20 za mpambano huu zimesalia. Erasto Nyoni, Mzamiru Yasin, nafasi nzuri sana ile. Boko! Goalkeeper amecheza vizuri. Agaton Mkwando, Simba tena. Mohamed Hussein, Nicolas Gyan. Mohamed Hussein bado anaenda mwenyewe, anamimina ndani kule, lakini kazi bure. Nicolas Gyan. Gyan! Jaribio zuri sana anafanya Nicolaus Gyan. Goalkeeper Agaton Mkwando anagagaa chini pale.
Ilikuwa jaribio zuri na ukiangalia kwa dakika zilizobakia hizi maamuzi haya ndio yanatakiwa kufanywa na mchezaji yoyote wa Simba anaposhambulia goli.
Umaarufu ndo hizi. Mavugo weka ndani kule, bado Kichuya anairudisha kule, gizo ndani kule, cheza golikipa, cheza maridadi sana Agaton. Mpaka kwa sasa hivi ameiokoa Lipuli Kwa kiasi kikubwa sana mwalimu.
Sana Agaton kama ninavyokuambia ametulia sana leo, mipira anaicheza vizuri.
Mkude Jonas Mavugo bado Kichuya yaweka pale.
Kibendera kilikuwa kiko juu kabisa, unamwona Mavugo alikuwa kwenye sehemu ya kuotea na mwamuzi alisahau akapuuzia.
Hizi Nicolas Jean mimina kona ndani kule. Refa anasema hakuna, chezeni kabumbu. Takriban dakika 2 kati ya 5 za nyongeza. Shabani Ada na Mkude. Mkude ana win. Shabani Ada sasa wamepungua Lipuli katika eneo lao. Mohamed Hussein anamtafuta Laudit Mavugo, naye amecheza foul. Jean. Referee anamaliza mpambano, ni sare ya bao 1-1. Simba Sports Club na Lipuli FC wamekopi na kupest. Simba wamekopi na kupest matokeo ya Yanga jana. Zote mbili baada ya kukamilika kwa dakika 90, bao ni 1-1. Mashuti ambayo yamelenga lango 12 kwa Simba, mawili kwa Lipuli ambayo hayakulenga lango, 7 kwa Simba, mawili kwa Lipuli. Kona ni 5-1, foul ni 17-14, offside ni 1-1. Kadi za njano ni 1 kwa Simba, 3 kwa Lipuli. Hakukuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda asilimia 61 kwa 39. Pambano ambao ulikuwa na ushindani mkubwa, lakini mwisho wa siku timu zote mbili zimegawana alama moja moja, na Simba wanakuwa kileleni kule kwa alama 23 wakisubiri hatima yao katika mchezo wa kesho wa Azam FC na Mtibwa Sugar, Azam Complex Chamazi. Na kama Azam watashinda watakwenda kileleni baada ya mechi 11, na ikimalizika raundi ya 11 ligi kuu inapisha mashindano yale ya CECAFA Senior Challenge Cup yatakayofanyika kule Kenya. Naitwa Baraka Mpenja, mwenzangu Joseph Kana Kamfumu. Hatuna la ziada. Full time Simba 1 Lipuli 1. Assalamu alaikum, uwe na Jumapili njema.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.